Mtoro TV.
Sasa hawa wakioga janaba haipo, anakuwa na janaba tu. Akioga nifasi, nifasi ipo. Akioga hedhi, hedhi ipo. Katika mambo ambayo hivi sasa yameenea, tutahadharishane ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu. Hivi sasa Waislamu wanakwenda na kuharibika. Ina maana vizazi vyetu sisi Waislamu, hali ni mbaya sana kwenye maadili, inatisha mno, kiasi ambacho hata ndani ya sala, ndani ya misikiti hakuna anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamume wanasali uchi, viuno vyao vinaonekana na boksa walizovaa zinaonekana, nyingine zina maandishi mabaya. Wiki mbili zilizopita nimeswali msikiti mmoja Kariakoo, mtu ana t-shirt fupi, salatul maghrib, anakwenda rukuu katika sala ya kablia, anakwenda rukuu, alikuwa amevaa boksa. Ile boksa ina rangi kama nyeusi nyeusi na ina maandishi ya njano. Unajua imeandikwaje watu wa media? Ile boksa imeandikwa follow me kwenye makalio huko nyuma, follow me, yani mfate nyuma kwenye makalio, si ndio maana yake hiyo? Au mnasemaje jamani? Kavaa mwenyewe boksa, mwanamume huyo. Jana ilikuwa Ijumatatu, juzi majuzi Jumamosi, nimeswali pale msikiti mmoja Kariakoo. Natoka nje tunavaa viatu. Kuna mtu mwanamume amekuja amevaa viatu yebo yebo zimeandikwa hips. Hips. Waislamu wanaume tunakwenda wapi? Sasa kama baba amevaa yebo yebo zimeandikwa hips, mtoto atavaa nini? Sio mambo kwamba nimeona mpaka nikamwambia mwenzangu, hebu soma. Na viatu vyenyewe yebo yebo yenyewe ilikuwa ni nyeupe, zimechafuka chafuka. Nikamwambia soma. Mwenyewe alikuwa bado yupo ndani, akasema kweli hips. Nikamwambia ni sahihi kweli? Sasa Waislamu hivi sasa tunakokwenda siko, tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Wanamume tunaharibika na wanawake wanaharibika, lakini ni wajibu wetu sisi mashehe haya kuyaeleza na kuyakemea na kutahadharisha. Katika moja ya mambo ambayo naomba niisome hii hadithi mwanzoni wa darasa letu, azzajiru shadidu liman takasala fi ghusli mawdi au fi ghasli mawdi aljanaba, makemeo makali kwa mtu ambaye atakayepuuzia, Muislamu atakayepuuzia kuosha ama kuoga maeneo ya sehemu inayotakiwa katika josho la janaba. Hapo inaingia janaba, inaingia hedhi, inaingia nifasi. Naomba mnisikilize vizuri sana Waislamu. Waislamu tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna ya uogaji josho la janaba baada ya tendo kati ya mume na mke. Ni sunna kwenda sehemu ya chooni. Kwa mwanamume ni vizuri akajisaidia haja ndogo kwanza. Lengo lake ni nini? Haja ndogo ile inapita sehemu ambayo inakwenda kusafisha yale mabaki mabaki ya yale maji yaliyotoka wakati wa tendo la ndoa. Na mwanamke ni sunna astanji sehemu zake za siri.
Hivi ndivyo Mtume alivyotufundisha na alivyokuwa akifanya, na wake zake wanaeleza hivyo. Baada ya hapo ni sunna kutawadha, lau kama sio lazima, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawadha. Lakini kama mtu ataoga janaba moja kwa moja bila kutawadha, sio tatizo na isiwe ugomvi, lakini atakuwa amejikosesha zile fadhila za sunna, kwa sababu yote sisi tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa katika vyoo vyetu hivi vya nyumba za kupanga, tunapanga na Waislamu ambao vile vile tahara hawaijui, na tunawapanga na ndugu zetu ambao si Waislamu. Yeye hajui masharti ya kuoga, yeye anaoga kulingana na dini yake. Sasa Muislamu, unapokuwa unaishi katika nyumba kama hizi, kuwa makini unapokwenda washroom, chooni, kwa sababu unamkuta mtu amejisaidia. Acha huko katika nyumba za kupanga, misikitini hapa, katika vyoo vya misikitini, Waislamu wanajisaidia vibaya vyoo vya misikitini, sijui katika vyoo vya kina mama huko, lakini akina baba wanajisaidia vibaya. Unaingia chooni baada ya mwenzako kutoka, unakuta kuna harufu ya mkojo, ni ishara kwamba huyu mtu amejisaidia wima. Siku moja nimemshuhudia mtu mmoja wa kwanza na wa pili katika msikiti, mtu mzima anajisaidia wima, anajisaidia wima. Ina maana zile cheche za mkojo zinaruka katika ndoo ile, atakayekuja hajui, akistanji yale maji yanastanji ni mkojo mtupu. Na mtu mwingine nimemshuhudia mpaka watu wazima wenzake wakamwambia, we ni mtu mzima, acha upuuzi. Walitumia neno acha upuuzi na uhuni huo, ukienda kuswali unaswali nini? Yeye kaingia chooni tu kashika USB yake, basi anaachia tu kama pipe ya petrol station. Chwar, alipomaliza anakung'uta hivi. Ile aibu yule bwana katoka msikitini amemind, hakuswali. Hiyo ni hali yetu Waislamu katika vyoo. Kwa hiyo kwa maana hiyo Waislamu wengi tunaswali swala zetu ni batili, kwa sababu katika sharti za sala at-tahara ni tahara. Na Waislamu wengi tunaswali nguo zetu zina cheche za mkojo kwa sababu umejisaidia wima, na anayejisaidia cheche ya mkojo ikimpata, tutakuja kumuonea Mtume sallallahu alaihi wasallam atatufundisha hapa. Haya, hivi sasa Waislamu wengi 90% hatujui namna ya kuoga josho la janaba, na akina mama hawajui namna ya kuoga janaba na majosho yao yale mawili ya hedhi na nifasi. Na wanawake 99% wanatembea na hedhi, janaba, nifasi, na nitatoa ushahidi wa hilo. Hebu isikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, hadithi inasimuliwa na Ali ibn Abi Talib, Allah awe radhi naye, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema, sikilize vizuri, man, Muislamu yoyote, mwanamume mwanamke, taraka maudhi'a sha'ratin min janaba, atakayepaacha amepapuuzia sehemu ambayo ilitakiwa ipatwe na maji katika josho la janaba, ikawa haikupatwa na maji, yeye akaoga hivyo hivyo, lam yaghsilha, hakuiosha ile sehemu, yani maji hayakufika. Mtume akasema fuila bihi, huyu mtu akifa, kuanzia roho inatoka mpaka kaburini mpaka motoni, fuila bihi kadha wa kadha, atateswa hivi, atateswa hivi. Sasa Mtume aliposema kadha wa kadha ni kinaya kwamba kuna mambo mazito yatampata mtu kaburini. Qala Aliyun radhiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib alipomsikia Mtume anasema hivi, anasema famin thamma, tangu siku hiyo nilipomsikia Mtume, Adaitu sha'ra ra'si thalathan, alizungumza mara tatu. Adaitu sha'ra ra'si, adaitu sha'ra ra'si, adaitu sha'ra ra'si. Wa kana yajuzu sha'rahu. Rawahu Abu Daud As-Sijistani fi sunanihi rahimahullah. Mtume anasema huyu mtu anayeoga janaba ama ameoga hedhi au nifasi, sehemu inayotakiwa kupatwa na maji haikufika maji, maji hayakufika, huyu atapata kipigo kizito kaburini. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema famin thamma, kuanzia sikio nilipomsikia Mtume, adaitu sha'ra ra'si, nilikuwa nakuwa makini na nywele za kichwani kwangu. Anasema mara tatu, alikariri mara tatu kwamba nilikuwa makini na nywele za kichwani kwangu ninapooga, na maana anapooga josho lile zito. Wakana yajuzu sha'rahu, na alikuwa nywele zake anapooga anazichanganua namna hii. Rawahu Abu Daud fi sunani. Ndugu zangu katika imani, huyu mwanamume anaoga janaba, anabakia na janaba. Sasa wanaume wengi, vijana na sisi watu wazima, hawajui kuoga janaba na hawataki kuuliza na hawataki kukaa katika darsa kwa sababu sio muhimu. Wapo tayari kujadili mambo ya ligi, mambo ya kocha, sio mambo ya mchezaji, si goli, sijui la kimataifa, sio vitu. Yani Waislamu wamekuwa yani wamepotea mno. Sasa wanawake wengi hivi sasa wanatembea na janaba na hedhi na nifasi. Chukueni mfano ndugu zangu, na kuonyesheni mfano. Naomba watu wa media mwachukulie picha hizi. Naanza namba moja. Wanawake wengi wanafuga kucha hizi hapa. Eti kucha hizi mtaani zipo hazipo? Kucha hizi zipo hazipo? Si nyingine zipo mpaka kwa baadhi ya wake zetu, mpaka kwa watoto wetu. Ni kweli ni si kweli? Sasa huyu, hizi kucha za kubandika, huyu akioga hedhi na janaba, janaba analo, hedhi analo, na huyu mwanangu atakwenda kupata kichapo. Kucha hizo mashosti. Na wanawake wa Kiislamu wengine unawakuta wamevaa hijabu, wamevaa wengine mpaka wamevaa niqab, wana makucha kama vile kenge, yani utadhani kenge, wana makucha ya kenge. Sasa mwanamke huyu moto anao kaburini, hawezi kuyaamini haya, asubiri afe. Najua akiyapata hayo kwenye mitandao baada ya kurushiwa, watachamba sana, watanitukana sana. Mwanangu, chamba mpaka uchambue, chambuka uwe kama mchicha. Mwanangu, mimi nitakutoboa tu tena, kupiga za mgongoni kwenye shimo pale pale, umetoka theater na kutoboa hapo hapo. Kucha hizo, hiyo ni namba moja. Swali, eti hizi kucha zipo hazipo? Zipo. Haya, hiyo namba moja. Unakwenda namba mbili. Hizi ni kucha zote ambazo zipo ndugu zangu. Haya, kucha hizo mpaka baadhi ya wanamume kucha hizi wanazo. Mwanamume anafuga kucha anakuwa kama shorts. Kucha hizo jamani, kucha hizi. Na baadhi ya wanamume tuna makucha kwenye miguu. Kila mmoja ajiangalie hapa msikitini, kila mmoja ajiangalie, angalia kucha za miguu. Sasa wewe unaweka kucha za miguu utamuumiza mkeo. Inawezekana wakati mwingine unaota usingizini, ukipiga kama unapiga goli umemtoa kidonda mkeo. Ama mwanamke anaweza akamtoa kidonda mume. Lakini swali najiuliza, hawa wanawake wanapokwenda kwenye haja kubwa wakistanji, mavi yanabaki hayabaki? Mavi yanabaki. Mashosti hao wanatembea na mavi.
Hii kweli si kweli? Hiyo namba moja hiyo. Nimewambia nikisoma hii hadithi nitaonyesha mfano. Na kwenda namba tatu. Namba mbili hiyo. Hizo ni kucha ambazo wanawake wa Kiislamu wanazo, kwa sababu anataka aonekane naye. Angalieni eti jamani, kucha hizi zipo hazipo? Na amevaa kipini, amevaa kipete, mkufu. What the meaning of this? Na wanamume wengine wakiona namna hii, unakuta jana mume linajitafuna kucha hivi. Oh, hey. Leo mbele ya macho yangu Kariakoo, pale Mkwajuni pale shuleni kwangu, wamepita madada wawili, pisi mbili, pisi mwanangu hizo zimepita pale. Wale madada walivyovaa na namna Mungu alivyowaumba, wale wanamume wawili mwambia, ah, dada umependeza. Kakwambia kama kapendeza, si umetongoza? Eti umetongoza hujatongoza? Dada umependeza. Na wale mabinti walikuwa wanacheka tu, wale mabinti walikuwa wanacheka. Sasa mimi ninasogea pale ili nijue, nione ninachokisema ni ushahidi, na wenyewe watakapoipata pale Mkwajuni, wakiipata hii, watasema ah, shekhe umetuchora kweli kweli. Naambia ndio zangu hizi, mimi sijamtaja mtu jina. Ah, dada umependeza. Huko wengine Kariakoo utasema ah, jamani yeye peponi tutakwenda kweli. Angaliani kucha hizo jamani, kucha hizi, huyu akioga hedhi janaba, janaba ipo haipo? Haya, hiyo ni namba ngapi? Namba tatu. Na kwenda kucha namba 4. Angalia hiyo hiyo konki mwanangu, kucha konki hizo, angalia hizo konki. Waislamu wenzangu, ni haramu Muislamu kufuga kucha hizi. Waislamu tumeambiwa kila baada ya wiki moja tukate kucha. Kuna watu wengine Mungu alivyotuumba kibiolojia, baada ya wiki mbili kucha unakuta bado ni ndogo, lakini kuna wengine ndani ya wiki moja kucha zimekuwa ndefu. Tumeambiwa tukate kucha, sawa? Halafu tuondoe nywele za kwapani. Na kuna wengine Mwenyezi Mungu alivyowaumba nywele za kwapani hazipo, vidogo mno. Nywele za tatu tumeambiwa tunyoe nywele za Instagram na TikTok. Umenielewa mzee wa Maokoto? Nywele za Instagram na TikTok unyoe. Siku hizi watu wanaweka nini? Wanaweka lotion kwenye nywele za Instagram hizi za hapa, ili zipate zile nywele zipate kuwa nyeupe. Lotion inaitwa wax. Mwanaume anakuta nyeupe na mwanaume anakuta nyeupe. Hapo ndipo tumefikia. Hivi kweli hawa hawaamini kama ipo siku Mungu anawachukua? Na Allah katika surati Luqman anasema wama tajri nafsun bi ayyi ardhin tamut, mwanadamu hajui anafia wapi. Sura 31 ya 34. Hii hapa kucha hizo konki. Sasa huyu ukigombana naye huyu shorts huyu sana kutoa damu, anakutoa vidonda huyu, na anaweza akakupiga za tumboni mwanao, basi nitakupa kama hujampa hela yake. Haya, hiyo namba 4 hiyo, kucha namba 4 hizo. Unakwenda watu wasema Rusaganya na vituko, sijui anayatoa wapi. Mimi ninaishi duniani, alafu ninaishi mjini, na mitume walizaliwa mjini, wakaishi mjini, wakafia mjini. Haya, angalia kucha nyingine hizi, vidole vya mashosti hizi, kucha hizi. Subhanallah, subhanallah, hii ni haramu. Haya, hiyo ni kucha namba 5. Ya sita, haya, huyu kidogo ndio anaonekana yeye hana kucha huyu.
Na imeandikwa kwa Kiarabu, tatwilul adhafir khilafun lisunna wa fihi tashabbuh bilbahaim wa ba'd alkafara. Kurefusha kucha kwa namna hii ni kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kufuga kucha namna hii ni kujifananisha na wanyama na kujifananisha na baadhi ya watu ambao sio Waislamu. Kwa hiyo Mtume ametukataza, Waislamu wenzangu, Mtume ametukataza, ni haramu. Subhanallah, inasikitisha mno. Sasa hawa wakioga janaba haipo, anakuwa na janaba tu. Akioga nifasi, nifasi ipo. Akioga hedhi, hedhi ipo. Na wanamume wenzangu, baadhi yetu wanamume tunakucha kwenye vidole. Mara tatu nishapigwa ukucha wa kidole cha mwisho alfajiri. Yani ukucha huyo, yani ule ukucha unakuwa kama vile sindano. Imamu anaambia sawu sufufakum. Sasa mnasogeleana namna hii, mtu akisogeza namna hii, kakucha. Alafu unamgeukia namna hiyo. Alafu mwenyewe ana habari. Na tukienda rukuu wanamume, we mchunguze mwanamume kuliani kwako na kushotoni kwako. Wanaume wengi tunakucha, na kucha nyingine zimekuwa zina uchafu mle ndani, utadhani kama kapaka hawa mle ndani. Hina wanaume, kateni kucha, kateni kucha, tunyoe nywele za Instagram na TikTok. Hatari hii, ni hatari. Hiyo ni hadithi ya kwanza.
Hii ni Mtoro TV.